Safari yetu itaanza saa 12.
Leo tarehe 14 treni yetu ya kisasa imeanza rasmi safari zake kutoka Dar es Salaam kuja Morogoro lot 1, na imefika salama. Itegemewa kufika hapa saa 1 na dakika 49, imezidisha kama dakika 3 au 2 hivi, na hiyo ni kwa sababu ni kawaida, kwa sababu ya usimamaji wa vituoni, na ilikuwa ni mara ya kwanza. Kwa hiyo tuko na nyinyi hapa kwa kuzungumza nanyi kwa ufupi sana. La kwanza, hii ni jambo la kwanza na la kihistoria katika nchi yetu na katika ukanda wetu wa Afrika na Afrika Mashariki. Kama mnavyofahamu, huwa hatunaga desturi ya kusherekea ushindi. Kama huko nyuma hatukuwa tunasherekea ushindi, safari hii lazima tusherekee ushindi, lakini tukiambatanisha na kumwombea Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye yeye ndiye mbeba maono. Ninyi mnafahamu alipokuwa anaingia madarakani tulikuwa tumeanza loti 1 na loti 2 peke yake. Na loti 1 tulikuwa asilimia 83, loti 2 asilimia 57. Leo ninapozungumza na nyie kwa niaba ya Waziri wa Uchukuzi Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa, loti 1 tumeshaanza rasmi safari za kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Morogoro, na loti 2 tunategemea kuanza tarehe 25 mwezi ujao wa Julai 2024. Na loti 3 tayari mkandarasi yuko site, loti 5, loti 4, loti 5, loti 6 mpaka loti 7, kwa maana kutoka Dar es Salaam mpaka Isaka mpaka Mwanza, na Dar es Salaam mpaka Kigoma, na Dar es Salaam kutoka Uvinza mpaka Msongati. Hili ni jambo la kihistoria, na kutokana na furaha hii, wakati tunatoka Dar es Salaam, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametuelekeza na mkurugenzi alishaanza kutekeleza, wale watakaosafiri kwa leo kama ishara ya kusherekea, amesema watapanda bure. Kwa hiyo wale waliotoka Dar es Salaam kuja Morogoro na kutoka Morogoro kwenda Dar es Salaam amelipia yeye kama shukrani. Kwa kweli tumpigeni makofi. Hii ni kwa mara kwanza tunaanza safari zetu. Tulikuwa na treni yetu ya Tazara kilomita 1860 kutoka Dar es Salaam mpaka Pilimposhi. Hii ndio kwa mara ya kwanza tunaanza kujenga treni ya kisasa. Na kwa Afrika hii ndiyo nchi pekee ambayo inajenga treni ndefu, reli ndefu zaidi ya kisasa. Duniani tumeshuhudia mataifa kama China wana takribani kilomita 40,000. Wenzetu wa Hispania wana takribani 3,900. Wenzetu wa Japani wana kama 3,700 na Ufaransa wana 2,700. Baada ya hapo nchi inayofuatia ya tano ni Tanzania. Kwa Afrika ndiyo nchi pekee inajenga reli ndefu na ya bei nafuu na ya kisasa. Kwa hiyo hii maana yake ni nini? Inafungua kwanza uchumi kati ya nchi yetu na nchi ambazo tunapakana nazo. Kongo, wabunge mara kadhaa wamesema Tanzania ni nchi ya saba katika kufanya biashara na nchi ya Kongo. Rais Samia amekuja na mwarobaini. Hii itakwenda mpaka Kigoma, tutaunganisha na Kalemi pale, tunajenga meli na kuunganisha na Kalemi ili tuifikie Kongo. Lakini pia itaunganisha na nchi zingine kama Burundi kupitia Uvinza kwenda Msongati. Lakini pia itaunganisha na nchi zingine kama kina Zambia, Uganda, Sudani na nchi zingine nyingi. Maana yake ni nini? Kwanza tunakwenda kuimarisha uchumi wetu kama taifa. Mbili, tunaendelea kusaidia nchi za majirani zetu kuwapunguzia gharama za usafirishaji. Lakini tatu, ni faida kwa wananchi wetu. Kutoka Dar es Salaam kuja mpaka hapa, treni yetu ambayo tumekuja nayo ni shilingi 13,000. Mwananchi wa kawaida anaweza kumudu. Na kwenda mpaka Dodoma ni shilingi 30,000. Mwananchi wa kawaida anaweza kuwahi akapeleka na bidhaa yake, akaenda Dar es Salaam akafanya shughuli yake na akarudi. Kwa hiyo wajibu wetu ni mmoja, kumwombea rais wetu, na huko tunakoelekea mbele zaidi, kwa sababu ya mizigo itaanza kufanya kazi, itatusaidia Watanzania kusafirisha mizigo yetu. Unapotumia usafiri wa reli, gharama za usafirishaji zinashuka takribani kwa asilimia 30. Maana yake faida inaongezeka, uchumi unaimarika, kipato kinaongezeka, na sisi ni wakulima na wafugaji na shughuli mbalimbali. Tutaweza kusafirisha bidhaa zetu kama vile nyama, mazao kutoka na kwenda nje ya nchi yetu.
Kwanza tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwingi wa ukarimu. Tunamshukuru Dr. Samia na serikali, tunawashukuru akina Kadogosa na mwenyekiti wa bodi Mzee Karavina na timu yake yote.
Jambo hili limekuwa ni jambo la siku ambalo linasubiriwa sana Morogoro sana, na ushahidi ni huu wa asubuhi kwamba watu wameondoka Morogoro, wameondoka Dar es Salaam saa 12 na saa 1, saa 2 kasoro dakika 10 wako Morogoro.
Habari za asubuhi abiria wetu wapendwa mliokuja hapa.
Kwa mwendo wa aliondoka na basi saa 12. Saa hizi atakuwa anatafuta Mlandizi au anaitafuta, na sijui kama amefika Chalinze. Kwa hiyo hilo ni jambo moja kwamba kwenye time factor kuna watu wengi watakuwa wanaweza kuja kutoka Dar es Salaam, anafika saa 2, saa 12 anaondoka, anarudi, amepata masaa 10 ya kufanya biashara Morogoro.
Habari za asubuhi abiria wetu wapendwa mliokuwa stesheni Morogoro, mliojiandaa na safari ya kurudi Dar es Salaam. Kwa wale abiria waliokata tiketi, tunaomba mtunze tiketi zenu, na kwa wale ambao washafanya malipo kwa njia ya simu, tunaomba mtunze meseji zenu hizo za miamala.
Kwa hiyo yako mambo mengi sana ya kusema, lakini kwanza tunashukuru kwamba huduma imeanza. Tunaamini kwamba katika kipindi hiki sasa kazi ya wanamorogoro ni kuitangaza ili watu wajue kwamba tuna jambo hili sasa limeanza rasmi.
Treni yetu inatarajia hapa kuondoka 2:30, saa 2:50 asubuhi. Hivyo basi ikifika saa 2:30, tunaomba abiria wote muingie ndani ya treni.
Maana yake inawezekana watu wa Morogoro walikuwa wanaiona kama ni jambo la majaribio, sasa waijue kwamba ni jambo rasmi.
Asanteni sana.
Nimeongea na watu wa TRC na hiyo ndio kampeni ambayo tunaanza nao sasa. Lakini hata hawa waliokuja leo asubuhi, umeona treni nzima imejaa. Hawa wenyewe ni matangazo kwamba wamekuja na wanarudi. Naamini kuna jambo la Tomaso kwamba leo ilikuwa mpaka watu waone, sasa wameona. Kwa hiyo na tuna kipindi hiki cha siku 3 za sikukuu hizi, naamini by the time tukifika wiki moja wiki mbili, watu wa Morogoro nao watakuwa wameshaiona hii kama ni usafiri mzuri mbadala, na sisi pia tutaanza kujaza treni kama walivyojaza watu wa Dar es Salaam.
Tumeanza rasmi leo safari. Kuna ofa ambayo imetolewa na Mheshimiwa Rais, nafikiri mmemsikia Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba wasafiri wetu wa asubuhi kwa maana ya kutoka Dar es Salaam kuja hapa na kutoka hapa kwenda Dar es Salaam, na najua kuna baadhi walishakata tiketi. Kuna utaratibu wake, ndio maana wanaambiwa wakae na zile tiketi watakuwa refunded. Lakini ni katika sehemu ya furaha kwa sababu ni jambo ambalo ni jambo kubwa katika taifa letu, na tuna haki sisi kama Watanzania, nikiangalia wengi hapa ni vijana vijana, kujivunia kwamba mambo haya inawezekana ukayaona tu katika ni ya kawaida, lakini si mambo ambayo yanatokea katika nchi zingine. Kwa ni jambo la furaha. Cha msingi ni kwamba kama Mheshimiwa Naibu Waziri alivyozungumza ni kutumia fursa. Nafikiri na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amezungumza. Hii treni ni nzuri sana, tunaifurahia. Lakini ina maana gani katika maisha yetu ya kawaida? Ina maana gani katika maisha yetu ya kiuchumi wa nyumbani? Acha kwanza mambo ya taifa, kwanza nyumbani wewe. Kwa sababu ukiwa na uchumi wewe, serikali tunaendesha kwa kodi. Ile tax base inaongezeka. Kwa hiyo hii ni fursa wananchi waichukue, waitumie. Ujue reli hii itaunganisha na nchi zingine. Tunaenda mpaka Burundi na Rwanda na wapi. Maana yake ni nini? Mabilionea wasipotokea hapo watatokea Burundi, watatokea Rwanda, watatokea DRC. Sasa itakuwa ni kitu cha ajabu kwamba sisi tumefanya kazi kubwa na ngumu, alafu wengine wanakuja kuvuna. Itakuwa tuvune sisi hapa. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Alipoingia madarakani miaka mitatu iliyopita, mnakumbuka alienda kuhutubia bunge, akaahidi katika sekta hii ya reli, aliahidi mambo mengi, lakini katika sekta ya reli nitamalizia miradi niliyoikuta, vipande nilivyoikuta. Kwa maana yake alikuta vipande viwili, si ndivyo? Kutoka Dar es Salaam hapa Morogoro, Morogoro Makutupora au Dodoma. Vipande vile vingine vilikuwa chini ya 50%. Kwa tunapozungumza sasa hivi nafikiri aliyozungumza yametimilika. Kwamba huu alichokiahidi ukweli ndio huu. Lakini vile vile kama mlivyomsikia Mheshimiwa Naibu Waziri akizungumza, tarehe 25 Julai tunaanza safari ya kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma. Sasa mambo haya Watanzania wanaweza kuchukulia kirahisi rahisi tu. Ujue kwamba Mheshimiwa Rais alikuwa anachukua madarakani, wakati anachukua madaraka, alichukua madaraka kutoka kwa marehemu Dr. John Pombe Magufuli, ambao ndio alitokea jiwe la msingi la ujenzi wa kipande hiki cha kutoka Dar es Salaam kuja hapa Morogoro tarehe 12 mwezi wa 4 2017. Sasa kuwa na msaidizi ambaye anasema atamalizia vitu alivyovikuta na akatekeleza, maana yake ni kwamba marehemu aliko ni kitu ambacho kinamfurahisha na ndio njia pekee. Unajua kila mmoja anaweza akazungumza tumwenzi mheshimiwa si Dr. God. Hii ndio maana ya kumwenzi. Yaani alichokifanya Dr. Samia Suluhu Hassan Ni kitendo cha kumwenzi Dr. John Pombe Magufuli kwamba kazi aliyoanzisha ameikamilisha kama alivyowaahidi wa Tanzania. Na tunasema tena tarehe 25 tutakuwa na safari ya kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma. Ni jambo ambalo katika nchi yetu ujivunie, kwa sababu si kila nchi kwamba kiongozi mmoja anaweza akatoka na akaja mwingine akasema na yatimiliza na akafanya hivyo.